Sijui na swali vipi?
Kuna kwanza swali limekuja na nilisoma vile lilivyo.
Soma.
Tofauti gani iliyoko kati ya nabii Owuor na Ellen White?
Tofauti gani? 8:20 Methali. Isaya. Hiyo ndio tofauti tu.
Isaya.
Hao wote wawili ukiwaweka tofauti ni hiyo. Soma tusikie.
Inasema
8:20 Methali, kitabu cha Isaya.
na waende kwa sheria na ushuhuda,
Na waende kwa sheria na ushuhuda,
ikiwa hawasemi sawasawa na neno hili,
ikiwa hawasemi sawasawa na neno hili.
bila shaka kwa hao hapana asubuhi.
Hapana. Kwa hivyo tunawekea wote wawili. Ellen tunamweka kwa meza na Owuor tunamweka kwa meza. Waende kwa sheria na ushuhuda. Yule atakaye qualify ndio tunachukua. Kwanza sheria, amri 10 za Mungu. Leo hii Awori amri 10 za Mungu amekataa. Ya nne, yeye ni Msande, lakini Ellen G. White yeye amekubali zote, amefundisha. Sasa tuende ushuhuda. Ushuhuda wa Yesu ndio nini? Awori kwanza hajui, lakini Ellen G anajua. Kitabu cha Ufunuo 19:10.
Inasema 19:10 inasema hivi: nami nikaanguka mbele ya miguu yake
Ndio. Aha. Inasemaje? Nami nikaanguka mbele ya miguu yake ili nimsujudie.
ili nimsujudie. Akaniambia, angalia, usifanye hivi, mimi ni mjoli wako na ndugu zako walio na ushuhuda wa Yesu.
Akaniambiaje? Angalia. Kwa nini walio msujudie?
Msujudie Mungu, kwa maana ushuhuda wa Yesu ndiyo roho ya unabii.
Kwa nini? Aha. Ni nini? Ya hii, enda umuite Awori umuulize hii. Alafu umuulize, uende uchukue vitabu ya Ellen umuulize hii. Hapo ndio utajua ya kwamba nani unabii wa Mungu. Hiyo imeisha hivyo.
Swali la pili, Yesu alikuwa wapi kabla ya kuja ulimwenguni?
Uliza. Yesu alikuwa wapi kabla ya kuja duniani?
Naam.
17:5.
17:5 Yohana inasema, na sasa Baba, unitukuze mimi pamoja nawe kwa utukufu ule niliokuwa nao pamoja nawe ya ulimwengu kuwako mbinguni.
Ndio. Inasemaje? Na sasa Baba, ndio. Aha. Kabla, kumbe alikuwa wapi? Swali lingine.
Mwaka upi? Mwaka upi Ellen White alianza kuandika vitabu au kutabiri?
Kutabiri. Hiyo chukua vitabu yake usome ndio utajua. Swali lingine.
Imeisha labda huyu bwana.
Ampe. Kwanza kabla ya kumpa chukua maiki. Wafalme wa Pili 4:26.
Wafalme wa Pili
4:26.
inasema hivi,
Inasemaje?
tafadhali piga mbio sasa kumlaki, ukamwambie hujambo.
Tafadhali kwenda ndio. Aha. Mpe hujambo.
Sijambo.
Mpe maiki. 5:9 Marko.
Akamuuliza, jina lako nani?
Mpe jina lako nani?
Julius Kuria. Julius Kuria.
Julius Kuria. Ongea kwa ujasiri, usiogope. Swali yako gani?
Swali langu.
Na uongee kwa ujasiri, usiogope kabisa. Mimi ni brother yako na usikie huko huru.
Yeah.
Sawa, ongea.
Mimi niko sawa, si ati ni swali haswa, lakini nataka tuelimishane kidogo na wewe.
Niko sawa.
Nimekusikiza kwa muda.
Hiyo vitu naona inapiga kelele sana.
Mimi
Sijui ni kitu gani. Inakuwaje? 1 2. Hebu ongea.
hello.
Haya.
Hello. Nafanya kazi hapa hapa karibu na wewe.
Hapa hapa tu. Sawa.
Na nimekusikiza kwa muda.
Sawa.
Kwanza ningetaka turejelee huo mfano ambao umepeana hapa watu watano.
Ndio.
Sijui kama unaweza warudisha ama unaweza
No. Wanaweza rudi watu watano jioni.
watu watano wenye ulileta pale.
Watu watano rudini hapo.
Yeah.
Ndio hao.
Hao ndio watu watano ulioleta pale. Elezea wa kwanza alikuwa sheria, wa pili ni dhambi, neema, Kristo, mhubiri.
Wa kwanza alikuwa sheria. Wa pili alikuwa dhambi. Neema, Kristo, mhubiri. Ndio.
Ukasema wa kwanza ni sheria, wa pili ni dhambi.
Ndio. Ndio.
Ukasema ya kwamba Huyu dhambi ndio huyu dhambi alipatikana juu sheria alikuwa.
Alivunja sheria.
Alivunja sheria ndio akawa dhambi.
Ndio.
Alafu huyu na yeye ni is it neema ama Kristo?
Huyu kwa sababu amefanya dhambi, mshahara wa dhambi ni mauti.
Yeah. Yeah.
Anafaa kufa.
Yeah.
Sasa akahurumiwa, wela wa Ngai. Neema sasa.
Neema.
Imemhurumia asikufe kwa sababu amefanya dhambi.
Na hiyo neema ndio ilikuja na nani?
Kristo ndiye alileta neema.
Kristo ndio alileta neema. Neema. Sasa unawezaje tenganisha neema ikuwe kando na Kristo awe kando, na ili hali neema ndiye mwenyewe Kristo?
Yesu anaitwa neema. Toa andiko.
Yesu ndiye amebeba neema, si ndio?
Ameleta nini?
Ameleta neema.
Kwa hivyo ni tofauti. Kuna neema na nani? Kuna neema na nani?
Kuna neema na Kristo.
Ni vitu ngapi?
Ni vitu mbili.
Kwa hivyo huyu ni nani?
Huyu ni neema.
Na huyu?
Na huyu ni Kristo.
Endelea.
Huyu ni neema na huyu ni Kristo. Nasema Kristo ndio alileta neema. Na huyu ni mhubiri. Mhubiri anahubiri Kristo.
Mhubiri anahubiri Kristo.
Yeah.
Aliyeleta neema.
Yeah.
Kwa sababu mtu ana dhambi, alivunja sheria.
Sawa. Sasa swali linakuja hivi.
Uliza.
Kwa hii kazi yote, hii kazi yote ni ya Mungu. Mungu ndio mwenye kuweka sheria. Alafu sheria ikavunjwa, vunjwa na mwanadamu. Kwa hili jambo lote Mungu alikuwa anakusudia nini? Ama alikuwa anahitaji nini?
Mungu. Mungu si dikteta.
Yeah.
Mungu alimweka mwanadamu kwenye bustani.
Yeah.
Akampa uhuru.
Yeah.
Akamwambia kaa humu, lakini usikule ile. Hiyo ndio inaitwa sheria.
Sheria ni usikule usikule tunda la katikati.
Usikule. Kwa sababu siku utakula utakufa.
Utakufa.
Si ndio?
Hasa.
Naye shetani ni wa kuvunja sheria.
Yeah.
Akaja akamwambia mwanamke kula utakufa.
Yeah.
Si ndio?
Yeah.
Mwanamke akakula na akapelekea mwanaume.
Yeah.
Wakajipata wako na nini?
Wako na dhambi.
Wako na dhambi.
Yeah.
Mpe huyo. 6:23 Rumi.
6:23.
Warumi.
Haya, inasema hivi.
Inasemaje?
Kwa maana mshahara wa dhambi Ni mauti.
ni nini? Mpe. Kwa hivyo wakati hao wamedanganywa, mshahara wa dhambi ni nini?
Yeah. Ni mauti.
Kwa hivyo walikuwa wamehukumiwa nini?
Kufa.
Kwa hivyo kama Kristo hangewapa upendo wa kuwaletea neema, kungekuwa na mtu duniani?
Swali linakuja hivi.
Uliza.
Walikuwa wameambiwa kwamba mtakalo kula hili tunda mtakufa.
Ndio.
Na wakala lile tunda.
Na wakala.
Nini kilikufa juu walikuwa walibaki bado?
Mpe huyo 3:19 Mwanzo.
3:19.
Mwanzo.
Inasema Bwana Mungu akamfanyizia Kutoka katika ardhi kila mnyama wa Samahani, kwa mbili.
Ndio. 3:19 Mwanzo.
Inasema Kwa jasho la uso wako,
Ndio. Kwa jasho la uso wako Ndio.
utakula chakula, hata utakapoirudia ardhi ambayo katika hiyo ulitwaliwa, Kwa maana u mavumbi wewe, na mavumbini utarudi.
Maliza. Mpe. Kwa hivyo tayari watu walianza kukufa. Wakati huo Adamu alikuwa hajaona mtu amekufa. Kwanza wakati alipoona akaona Abeli amekufa, alishtuka. Kwa sababu hajawahi kuona amekufa, alikuwa anaona kama wamelala. Lakini kutoka hapo kuna tumaini la vizazi lilianza hapo. Kuna tumaini ambao watu walitumainia ya kwamba hii dhambi lazima itakuja kukufiwa hii, si ndio? Sasa mpe nikuonyeshe nani alikufia hiyo. 3:25 Warumi.
3:25.
Warumi.
Inasema hivi.
Inasemaje?
3:25.
Hata Yesu hajakufia leo uingie pale na mtu ulale naye, hata Yesu alikufia. Hiyo Yesu hakukufia. Yesu alikufia gani? Soma.
Ambaye Mungu amekwisha kumweka,
Ambaye Mungu amekwisha kumweka awe upatanisho kwa njia
awe upatanisho, kwa njia ya imani katika damu yake, ili aonyeshe haki yake, kwa sababu ya kuziachilia katika ustahimili wa Mungu dhambi zote zilizotangulia kufanywa.
Tupe habari. Ili aonyeshe haki yake, kwa sababu Ndio. Mpe. Kwa hivyo dhambi zote zilizotangulia kufanywa Kristo akazikufia. Unaona? Sasa hapo ndio neema inapatikana. Saa hii hatuwezi kuokolewa kwa njia nyingine, ni kwa sababu ya neema ya Kristo. Umeelewa?
Yeah.
Kristo alikuja akatufia msalabani.
Yeah.
Kwa hivyo saa hii hatuokolewi kwa njia nyingine, ni kwa njia ya neema tu ya Kristo Yesu, si kwa sababu ya mazuri yetu.
Yeah. Yeah.
Sawa eh? Kwa hivyo Kristo tulikuwa tumehukumiwa kifo, lakini akaleta neema akafa msalaba kwa sababu tuko na nini?
Yeah. Akafa msalabani na dhambi.
Tulivunja nini?
Sheria.
Umeelewa?
Nimeelewa, lakini wasimame hapo hapo.
Ni sawa, hakuna mahali wanaenda.
Nauliza hivi.
Ndio.
Yesu ndio alileta neema.
Ndio.
Na sheria ikakuja kwa dhambi ikakuja juu sheria imevunjwa.
Ehe.
Na haya basi, wakati Yesu Kristo alikuja na akaleta neema, ama turudi nyuma kwanza.
Eh. Ehe.
Wakati dhambi inakuja inavunjwa katika shamba la Edeni, wale hao watu walikuwa kama hawangetenda dhambi ingekuwaje?
Eh. Eh.
Kama hawangevunja hii sheria kwa watende dhambi,
Si wangekaa tu na Kristo pale tu Eden.
eh?
Wangekaa tu hapo Eden tu.
Wangekaa tu Eden.
Hapo hapo tu.
Na inamaanisha kwamba Kristo hangekuja kama nini, kama dhambi la Eden hainge nini.
Kristo unamjua kama nani?
Kristo namjua kama mwana wa Mungu.
Eh. Mpe huyo Tito 2:13. Aha.
Tukilitazamia tumaini lenye baraka na mafunuo ya utukufu wa Yesu Kristo, Mungu mkuu na Mwokozi wetu.
Ndio. Soma. Aha. Mpe. Tukilitazamia tumaini lenye baraka na mafunuo ya utukufu wa Kristo Yesu, Mungu mkuu na nani?
Yeah. Yeah.
Na Mwokozi wetu. Kwa hivyo Kristo ni nani?
Ni Mwokozi.
Ni Mungu na Mwokozi.
Na Mwokozi.
Kwa hivyo huyo Kristo ndiye alikuwa Mungu wa nani?
Adam
Hey, angekuwa nao tu. Si ndio?
angekuwa nao.
Si alikuwa anakuja kuwatembelea?
So ni Kristo sio Mungu alikuwa anakuja kuwatembelea kama Mungu.
Si Kristo ni Mungu? Kwani Kristo ni nani? Kristo ni Mungu. Unajua hiyo? Unajua?
Nakujua.
Si ndio?
Lakini mwana wa Mungu pia.
Ni mwana wa Mungu. Kile tunaita mwana wa Mungu ni nini katika Kristo?
Yeah.
Kristo kwenye tukifika kumuita mwana wa Mungu, tunamuitia wapi?
Agano Jipya.
Alifanya nini ndio akuwe mwana?
Alizaliwa
Na nani?
na Maria.
Mariamu alizaa Yesu.
Kupitia kwa Roho Mtakatifu.
Mpe huyo 12:46 Mathayo.
12:46.
Mathayo piga mpaka 50.
Alipokuwa katika kusema
Yesu alipokuwa katika kusema na makutano.
na makutano, tazama mama yake na ndugu zake
Hapo kuna mtu anasema mama yake sasa ni Mariamu na ndugu zake.
walikuwa wakisimama nje wataka kusema naye.
Aha. Nipe habari.
Mtu mmoja akamwambia, tazama mama yako na ndugu zako
Aha. Tazama Mariamu mama yako na ndugu zako.
wamesimama nje wanataka kusema nawe.
Aha. Yesu anaambiwa.
Akajibu akamwambia yule aliyempasha habari,
Yesu akajibu akamwambia yule aliyempasa habari, mama yangu ni nani?
mama yako ni nani na ndugu zangu ni akina nani?
Aha.
Akaonyeshea mkono wanafunzi wake akasema,
Akawanyoshea wanafunzi wake mikono akasema, nani?
tazama mama yangu na ndugu zangu, kwa maana yeyote atakayefanya mapenzi ya Baba yangu aliye mbinguni, huyu ndiye ndugu yangu na umbu langu na mama yangu.
Aha. Aha. Kwa maana ndio Mariza na nani? Na nani? Mpe. Yesu ameita mama yake nani hapo?
Wale wanaomsikiza.
Amemuita Mariamu.
Hajamuita Mariamu.
Uko na andiko lolote Yesu alimuita Mariamu mama yangu? Unalo?
Sina, lakini imeandikika kwa maandiko hivi.
Hakuna. Toa.
Rudi, enda mahali ambapo Yesu alifanya muujiza katika Kana ya Galili.
Haya, mpe.
Enda.
Kwanza hapo ndio sasa matatizo. 2:1 wana. Hapo kwanza alikuja Mariamu akamwambia Yesu, Yesu, wameishiwa na divai. Yesu akamwambia mwanamke, tuna nini na wewe? Soma usikie, hapana hata unichukulie hiyo. Hii kwa hapa, hii ndio inatoa sauti nzuri hiyo.
Hii inasema
Hiyo. 2:1. Hiyo itatoa jina mzuri kabisa.
2:1. Hii ni mpya kufunguka hii.
Kitabu cha Yohana. Teremka pole pole tu. Hii watu wengi hawajui, hata wachungaji.
Inasema siku ya tatu kulikuwa na harusi mjini Kana mkoani Galilaya.
Ndio. Siku ya tatu. Ndio.
Mama yake Yesu alikuwapo, naye Yesu alikuwa alikwa harusini pamoja na wanafunzi wake.
Aha. Aha. Ndio.
Divai ilipokwisha, mama yake akamwambia, hawana divai.
Aha. Ndio. Hawana divai.
Yesu akamjibu, mama, usiniambie la kufanya, saa yangu bado.
Aha. Mama. Aha. Haya, soma ile.
Ni sawa, tunaendelea polepole, usiwe na haraka.
Simamia, usisome mahali pengine kwanza, simamia hapo kwanza.
Hapo hapo ndio tunasoma bado.
Simamia hapo kwanza, hayo maandiko yenye umesoma hayo.
Mimi sijakataa na usikuwe na haraka na sikubishana.
Ya. Ni sawa. Hatubishani, tunaelimishana.
Wangoja kidogo tafadhali, tafadhali.
Ya. Ya.
Unaona hiyo Biblia tumesoma?
Ya.
Hebu ifunike hivi.
Nifunike hivi.
Unajua ni akina nani? Ni akina nani inaitwaje?
Imeandikwa Biblia, habari njema kwa watu wote.
Ni akina nani?
Sijui ni akina nani.
Hiyo ni ya Catholic.
Na mbona ukaisoma wewe?
Mimi nimeisoma kwa sababu nataka nikufundishe. Sasa soma hii. Alafu nichukulie ingine ya Kiingereza iko hapo.
Ila
Nataka nikufundishe ndugu yangu.
sawa sawa, hivyo ndivyo nataka. Hivyo ndivyo nataka.
Na nikufundishana.
Ya.
Hapa hii ni ya Catholic, si ndio?
Hii yako inaitwa aje juu? Hii yako hii haina cover juu, na imeandikwa aje kwa cover juu?
Hii ni King James. Hebu sikia.
Ya.
Si ati haina cover. Unafungua hapa msomaji unakuwa changamka bana. Muangalilie hii ni tafsiri gani? Alafu kama kuna mtu ana King James mahali amebeba, awekelee hapa. Oh, iko hapa King James eh? Chukua hii King James hii.
Inaandikwa
Fungua sasa. Hiyo mbili moja msome zote hapa.
maandiko matakatifu ya Mungu yaitwayo Biblia ya Union Version,
Aha. Tafsiri gani? Union Version. Na hiyo ambayo yako nayo ni nini?
King James Version.
King James Version. Haya, fungua hiyo mbili moja Yohana. Si unajua kusoma Kiingereza? Haya, mfungulie mbili moja alafu mpe asome. Haya, mpe asome.
2:1 Yohana inasema na Kiingereza, and that day there was a marriage in Cana of Galilee, and the mother of Jesus was there.
Aha. Aha. Ndio. Aha.
Hiyo ndio nilikuwa natafuta mhubiri, ya kwamba maandiko hayo, huo mstari tumesoma ya kwamba umesema kwa siku ya tatu kulikuwa na harusi katika Kana ya Galili na mama wa Yesu alikuwa pale.
Na Yesu si alikuwa?
Yesu alikuwa pia, lakini Biblia zimemuita Maria mama wa Yesu.
Si uendelee. Ngoja kidogo.
Ya.
Tafadhali, Biblia isomwe hivyo. Usikuje ati saa hii umeshikilia hapo. Hapo ni kama pale tumesoma na wewe.
Ya.
Tumesoma ikasema mama yake alikuwa nje.
Ya.
Akaambiwa kuna wale mama yako hapo nje anakui.
Anakuita
Yesu akauliza mama yangu ni nani?
mama yangu ni nani?
Lakini mwenye alikuja alimuitaje? Mama yake ye?
Mama yake Yesu.
Yesu alikubali.
Yesu hakukubali.
Sasa teremka tuende kwa Yesu.
Mara mstari wa pili, and both Jesus was called and his disciples to the marriage.
Aha. Ndio. Aha.
Mstari wa tatu, and when they wanted wine, the mother of Jesus said to him, they have no wine.
Ndio. Aha. Aha. Safi.
Jesus said unto her, woman.
Ngoja. Yesu amemuita aje?
Amemuita woman.
Wewe unaweza ita mama yako woman? Swali kwako. Wewe unaweza ita mama yako woman?
Siwezi.
Na mbona Yesu alimuita woman?
Alikuwa na sababu zake, lakini kwa saizi
Kwa nini? Sababu ni gani? Kama hujui niambie nikuonyeshe.
sijui.
Mpe huyo. Wakorintho wa kwanza 12.
Wakorintho wa kwanza inasema 12, wote wakabatizwa wao wa Musa
12. Ndio. Aha. Wote hapa tunaambiwa habari ya wana wa Israeli kutoka Misri kuelekea Kanaani. Wakawa wamepita chini ya bahari, wakabatizwa chini ya bahari wawe wa Musa. Twende.
katika wingu na katika bahari, wote wakala chakula kile kile cha roho, wote wakanywa kinywaji kile kile cha roho, kwa maana waliunywea mwamba wa roho uliowafuata, na mwamba ule ulikuwa ni Kristo.
Ndio. Aha. Aha. Ulio. Ndio. Ni nani? Mpe. Kumbe wakati wana wa Israeli wanatoka Misri, Kristo alikuwa, Mariamu alikuwa, na Kristo alikuwa.
Alikuweko. Hakukuwa. Alikuwa
Kwa hivyo Yesu hajazaliwa na nani?
na Maria.
Sasa nikuonyeshe Mariamu alizaa nini? Mpe moja moja wana.
Inasema hapo mwanzo kulikuweko neno, naye neno alikuweko kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu.
Ndio. Hapo mwanzo kulikuwako neno. Aha. Maliza. Alikuwa, mpe kwanza. Hapo kulikuwako neno hapo mwanzo.
Ya. Ya.
Neno alikuwa kwa Mungu na alikuwa Mungu ambaye ndiye Yesu, si ndio?
Alikuwa Mungu ambaye ndiye Yesu.
Mpe 14 hapo hapo.
Naye neno alifanyika mwili akakaa kwetu, nasi tukauona utukufu wake, utukufu kama mwana pekee atokaye kwa Baba, neema na kweli.
Yesu sasa alifanyika mwili, ndiyo kama amejaa na mpe chombo. Kwa hivyo ule mwili alifanyika, ndio naitwaje? Mwana wa nani?
Mwana wa Mungu.
Kwa hivyo Mariamu alizaa nini? Alizaa mwili.
Na neno si ndio lilifanyika mwili?
Na neno si ni Yesu.
Yesu ya, neno si ni Yesu. Neno likafanyika mwili.
Akafanyika nini? Kwa hivyo uwe mwili ndio Mariamu alifanyaje?
Ya. Ndio alizaa
Yesu akawa ndani ya nini?
kwa mwili. Sasa tusidumu hapo.
Umeelewa? Si tuseme tusidumu, umeelewa?
Haya, nimeelewa.
Mungu akubariki. Swali lingine?
Swali lingine. Mimi nashiriki Jumapili. Hata leo nilikuwa kwa ibada.
Ndio.
Ya.
Kwa hivyo
Na kanisa langu linaitwa Solid Rock Fellowship. Ya.
nani alikuambia uende Jumapili?
Kanisa lako ni gani wewe?
Mimi. Mpe huyo.
Kanisa lako linaitwaje? Kanisa lako linaitwaje?
Si umpe. 2:1. Chukua hiyo ya Kiingereza. 2:1 Mwanzo. Yoyote tu ya Kiingereza. Yangu ameuliza, yangu ni gani? 2:1 Mwanzo.
Inasema, so the creation of the heavens and the earth and everything in them was completed on the seventh day.
Ndio. Safi. Ndio. Mpe kwanza. Umewahi sikia kanisa inaitwa Seventh Day?
Nazijua kadhaa, si moja.
Sasa mimi naenda inaitwa Seventh Day Adventist.
Basi hivyo ndivyo nilikuwa nataka uniambie.
Ndio.
Lako linaitwa Seventh Day Adventist Church.
Adventist Church. Na lako umesema linaitwaje?
Solid Rock Fellowship Church.
Kwa hivyo saa hii mimi na wewe hapa Nakuru ni kanisa ngapi?
Mbili.
Mpe huyo. Mwalimu 16:18 Mathayo.
Naam. Inasema kumbe makanisa ni mawili hapo.
Tupe habari. Tuko na mawili sasa, wacha kieleweke.
Solid Rock.
Solid Rock na SDA. Tuende vitu.
Inasema, nami nakwambia wewe ndiwe Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu.
Nami nakwambia wewe ndiwe Petro. Mpe. Kwa hivyo Yesu anamwambia wewe ndiwe Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa la.
Langu.
Kwa hivyo Yesu alijenga makanisa mawili ama moja.
Yesu alijenga kanisa moja.
Na saa hii mimi na wewe tuna kanisa ngapi?
Kanisa mbili.
Kwa hivyo kuna uwezekano kati yangu na wewe kuna mtu ambaye ako kanisa ya uo
Kanisa ya uongo ndio.
nani?
Yaweza kuwa ni wewe, lakini pia uelewe.
Ngoja.
Sikiza, elewa hivi. Elewa hivi. Elewa hivi.
Nielewe aje?
Elewa hivi ya kwamba hili jengo ambalo mmelijenga hapa chini, mmeandika hapo Seventh Day Adventist Church. Mkiweza hama hapo mwache hizo jengo, na mimi pia naweza kuja niandike jina lingine hapo. Niandike Solid Rock Fellowship Church.
Kwa hivyo vile tumeandika hapo, hiyo nyumba ndiyo kanisa.
Hiyo nyumba sio kanisa hiyo. Hiyo sasa, hiyo nyinyi ndio mnajiita hivyo, nyinyi wenye mnaingia pale.
Kanisa ni nani? Goja kidogo, goja kidogo.
Nyinyi wenye mnaenda pale.
Nyumba ndio inaitwa SDA. Ni nani?
Ni nyinyi.
Kwa hivyo kwa hivyo watu ndio kanisa.
Ni watu. Kanisa.
Sasa mimi nauliza saa hii, mimi na wewe vile tuko, kuna watu ambao si kanisa na nani?
Yeah. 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 Na Kristo.
Ni nani sasa?
Tutaangalia.
Tutajuaje?
Tutajua.
Mpe. Mwalimu, tuangalie Biblia, kanisa la Mungu linakaaje?
Naam.
Ndio tujue la gani la Mungu. Solid Rock na SDA 14:12 Ufunuo.
Solid Rock. Inasema, hapo ndipo penye subira ya watakatifu,
Hapo ndipo penye subira ya kanisa la Mungu.
hao wazishikao amri za Mungu
Wale ambao wanashika amri za Mungu ya mpe.
na imani ya Yesu.
Kumbe ndio tujue kanisa la Mungu. Tutajipima kwanza na nini?
Na amri za Mungu.
Za nani? Kwa hivyo kanisa linakuwa linavunja amri, si la nani?
Si la Mungu.
Na kanisa ambaye alifundisha amri za Mungu si la nani?
Si la Mungu.
Kwa hivyo tuende kwa amri, tuangalie katika kati ya Solid Rock na SDA, nani hawafundi?
Nani hawafundishi?
Mpe Kutoka 23, tuanzie ya kwanza.
Inasema Kutoka 23, usiwe na miungu mingine ila mimi,
Ndiyo. Ila mpe. Solid Rock mko na Mungu mwingine? Mumepita. Hata pipi hatuna, tumepita. Ya pili,
usijifanyie sanamu ya kuchonga,
mpe. Muna sanamu?
Hatuna sanamu.
Hata sisi hatuna, tumepita zote. Ya tatu,
usilitaje bure jina la Bwana Mungu wako.
mpe. Mnataja?
Hatutaji,
Hata sisi hatutaji, tumepita zote. Ya nne.
Ikumbuka siku ya Sabato itakase.
Aha.
Siku sita fanya kazi, utende mambo yako yote, lakini siku ya saba ni Sabato ya Bwana Mungu wako.
Aha. Ndio. Mpe. Mnakumbuka siku ya Sabato?
hatuikumbuki.
Kwa hivyo nyinyi mnavunja nini?
Hiyo tumevunja.
Haya, mmevunja ngapi? Moja. Ngoja kidogo.
Sawa sawa, wacha tufike hapo.
Mmevunja gani?
Wacha tufike hapo.
Si hatuviki. Nauliza hivi, kumbe hiyo mmefanyaje?
Tumevunja.
Mpe. Yakobo 2:10.
Yakobo 2:10.
Hiyo amekubali sore diroko hiyo wamevunja moja.
Naomba kitu kingine, huyu bwana ni kama ako na swali.
Kalia kiti hapo. Usiende kuuliza huko, kaa hapo kwa kiti.
Mulete hapa kwa kiti. Inasema Yakobo 2:10, maana mtu awaye yote atakayeshika sheria yote ila akajikwaa katika neno moja amekosa juu ya yote.
Ndio. Maliza. Kwa nini?
Kwa maana yeye aliyesema usizini pia alisema usiue.
Ndio. Maliza.
Basi ijapokuwa ukuzini, lakini umeua, umvunja sheria.
Lakini umekuwa mpe chombo. Kwa hivyo ukivunja moja, umevunja ngapi?
Umevunja zote.
Na sore diroko wamevunja ngapi?
Amevunja moja.
Kwa hivyo wamevunja ngapi?
Zote.
Kwa hivyo si kanisa la
Hapana. Siwezi kubaliana na wewe hilo.
haya,
Soma Wakolosai 2:16, 17.
3:16. Haya, twende.
Wakolosai 2 hapo
16. Hiyo ndio wale watu ambao kidogo. Twende tu basi.
inasema Wakolosai 2:14, 10.
16.
Basi mtu asiwahukumu ninyi katika vyakula au vinywaji au kwa sababu ya sikukuu au mwandamo wa mwezi au Sabato.
Aha. Au ndio. Aha. Maliza. Ndio.
Mambo hayo ni kivuli cha mambo yajayo, bali mwili ni wa Kristo.
Ni nini? Lakini mwili ni wa mpe. Hoja yako.
Hoja yangu sasa, wewe wakati unakuja hapa unasema ya kwamba wote wanaofanya ibada zao siku ya Jumapili ni wa jehanamu, haujahukumu na
Mimi. Haya, mpe turudie andiko. Kwanza kabla tunasoma hiyo andiko kwanza, wacha nikusaidie.
Naam.
Petero wa pili 3:16.
Petero wa pili
3:16 kwanza, anzia 15.
inasema,
Hiyo ndio tatizo kubwa kwa wasomi wa Biblia. Soma usikie.
nanyi uhesabuni uvumilivu wa Bwana wetu kuwa ni wokovu, kama vile na ndugu yetu mpenzi Paulo
Aha. Kwa nini? Kama vile na ndugu yetu mpenzi Paulo
alivyowaandikia kwa hekima
alivyowaandikia kwa hekima aliyopewa.
aliyopewa, vile vile kama katika nyaraka zake zote pia akitoa humo habari za mambo hayo.
Ndio. Safi. Aha.
Katika nyaraka hizo yamo mambo ambayo ni vigumu kuelewa nayo, na mambo hayo watu wasio na elimu, wasio imara huyapotoa vile wapotoavyo na maandiko mengine.
Katika nyaraka hizo za Paulo. Aha. Mlio. Aha. Kama mpe kwanza. Tumeambiwa hapo maandiko ya Paulo kuna watu wanayapotoa.
Wanayapotoa
Sasa mimi nataka nirudi katika Wakolosai 2:16 nikuonyeshe wewe ni mmoja wao. Mpe arudie.
Inasema, basi mtu asiwahukumu ninyi katika vyakula.
Aha. Aha. Mpe maiki. Wameambiwa mtu asiwahukumu nyinyi katika vyakula.
vyakula,
Wako na vyakula bado ama hawana?
wako na vyakula,
Kwa hivyo wako na chakula, wasihukumiwe kwa hiyo chakula.
chakula.
Haya, mpe aendelee.
Lakini wacha nikuulize.
Tuendelee polepole ndugu yangu.
Wacha nikuulize.
Usiniulize, mpe kwanza tuendelee. Usiwe kama ni mabishano. Kwanza tumalizie andiko uliotoa. Sitatoka hapo.
Inasema
Andiko umetoa wewe. Ndio tutoke hapo twende pahali pengine tumalizane na hiyo. Hiyo andiko vile umeitoa si hivyo inasema. Na ndio nakwambia imesema mtu asiwahukumu nyinyi katika vyakula. Wako na vyakula tayari. Hiyo vyakula yao wasihukumiwe, mpe. Umeelewa hiyo? Si ni hivyo?
Kwa sababu gani wanaambiwa wasihukumiwe?
Wako na chakula yao.
Chakula gani?
Chakula gani?
Chakula gani?
Mpe huyo. Sasa huyu, sasa tuende kwa chakula gani, si ndio? Chakula gani wanaambiwa 4:4 Timotheo wa kwanza.
4:4
Unafikiri ni chakula tu, wale wakule nguruwe wasihukumiwe? Si hivyo.
4:4 4:4 inasema, kwa
Ndio. Aha.
maana ama tuanze tatu.
Ndio. Anzia 3.
Wakiwazuia watu wasioe.
Aha, anza 4.
Kwa maana kila kiumbe cha Mungu ni kizuri, wala hakuna cha kukataliwa kama kikipokewa kwa shukrani,
Ndio. Aha. Maliza. Ndio. Kikipokewa kwa shukrani kwa kuwa na mpe.
kwa kuwa kimetakaswa kwa neno la Mungu na kwa kuomba.
Ile chakula ambayo wanaambiwa wasihukumiwe kwayo kimetakaswa kwa neno la Mungu na kuo, si ndio?
Ya. Kwa kuomba. Ya.
Si anawaandikia kanisa la Kolosai, anawaambia msihukumiwe kwa ile chakula, kwa sababu ile chakula ambayo mnakula imetakaswa na neno la nani?
Ya. Chakula la Mungu na kuomba.
Na kuo. Mpe arudi wa Kolosai sasa.
Au kinywaji,
Mpe au vinywa, wakunywe chang'aa, wakunywe chang'aa, jibu tu, wakunywe chang'aa.
Au vinywaji wasikunywe.
Kwa hivyo wasihukumiwe kwa chakula, kwa kinywaji ambayo kinakubali.
Imekubalika
Kwa hivyo tayari wako na kinywa.
kinywaji
Haya, tuendelee.
au kwa sababu ya sikukuu,
Mpe walikuwa na nini?
na sikukuu
Wasihukumiwe kwa hiyo sikukuu ya, twende.
yao
au mwandamo wa mwezi,
Mpe wasihukumiwe kwa hiyo madamu wa nini?
wa mwezi na mwanadamu,
Kwa hivyo walikuwa na nini? Twende.
au Sabato,
Mpe wasihukumiwe kwa sababu walikuwa kwa sababu, soma, kwa sababu ya
kwa sababu
au Sabato.
Mpe wasihukumiwe kwa sababu ya, kwa hivyo walikuwa na nini?
nayo.
Walikuwa tayari wako na nini? Walikuwa tayari wako na, kwa hivyo wasihukumiwe kwa maana wako na nini?
Nayo. Sasa wacha nikuulize hivi.
Goja, hiyo zingine zote umejibu, mbona ujibu?
Ni sawa wasihukumiwe kwa sababu juu walikuwa nayo na sanayo.
Goja kidogo. Kwa hivyo walikuwa na nini? Na Sabato, si ndio?
Sasa wacha nikuulize sasa, kwa nini wanaambiwa wasihukumiwe?
Uliza swali. Wasihukumiwe kwa maana wako nayo, watahukumiwaje?
Na Paulo anapowaambia wasihukumiwe, anawaambia wasihukumiwe na nani?
Na wale ambao hawana.
Wapi imeandikwa? Wapi imeandikwa?
Si ni hapo? Kwani wakaambiwa msihukumiwe kwa ajili ya chakula, nani watawahukumu? Si ni wale ambao wanawakiusi?
Mwenye hana chakula atamwakiusa aje mwenye ako na chakula?
We, hapo itazungumzia mwenye hana. Hapa imezungumzia tayari wanayo, si ndio?
Ya? Ya.
Wasihukumiwe kwa sababu wana
Wa chakula wa kilacho.
wa chakula yenye wanakula, wasihukumiwe.
Sio? Ya.
Na tukapata sio chakula yote.
Wasihukumiwe. Na huyu mwenye anahukumiwa ni nani? Huyu mwenye anawahukumu ni nani? Huyu Paulo anawaambia msihukumiwe.
Sasa uliza Paulo hapo, hajaandika hapo, hajaandika, takutolea wapi? Si ameandika tu hivi.
Sasa hiyo ndio roho wa Mungu anasaidia mtu kujua. Wewe uko na roho wa Mungu.
Haya, sasa wewe umejua, kwa maana uko na roho, niambie. Wewe uko naye, toa. Ni nani?
Unajua yule mtu mwenye anawaambia hapa msihukumiwe kwa sababu ya chakula mnachokula, wala kwa ajili ya siku ya sherehe, wala kwa ajili ya sabato, wala kwa ajili ya kinywaji. Ni wale watu ambao walikuwa wameweka sheria, Wayahudi, ambao Yesu alisema ya kwamba wanabebesha watu mizigo yenye wao wenyewe hawabebi. Hao ndio walikuwa wanasema hivi. Lakini ukisoma katika Injili utakuta sehemu zingine Yesu alikuwa anafanya hivi, wanamwambia kulingana na sheria yetu umekosa. Yakifanya hiyo anasema kulingana na sheria zetu hiyo umekosa. Yesu akawaambia nyinyi huwa mnabebesha watu mizigo mizito yenye nyinyi wenyewe hamubebagi. Sasa hawa yenye Petro anawaambia kwamba msihukumiwe kwa ajili ya chakula mnachokila, wala kinywaji mnachokikunywa, wala sherehe fulani ama holiday fulani, wala sabato. Wale walikuwa wanawahukumu ni wale watu walikuwa wanafuata sheria ya mambo. Wakuja wawahukumu wawaambie nyinyi hamjui Mungu ama hamfuati Mungu kwa sababu hamfanyi hivi na hivi na hivi. Hawa watu wenye Paulo alikuwa amehubiria Kristo ndiye anaambia msihukumiwe kwa ajili ya mambo haya na haya na haya. Sasa soma mstari wa 17.
Haya, andiko mpe iseme hivyo.
Andiko
Hiyo maneno yote umeongea, hiyo yote umeongea. Hapo mstari wa 7 tuone itasema aje. Soma.
17. Mambo hayo ni kivuli cha mambo yajayo, bali mwili ni wa Kristo.
Ni nini? Mpe. Imesema hivyo, umesema?
haijasema hivyo.
Hiyo hapa umetoa wapi?
Paulo amesema hivi. Wewe umesema haijaandikwa, kwa hivyo tuulize Paulo. Na mimi nikakwambia hayo mambo yenye hayajaandikwa, Roho wa Mungu ndiyo anasaidia mtu kuyafanua na kuyafahamu.
Unatoa wapi hiyo?
Hayo
Lo anakufunulia, unatoa wapi?
huyo Roho ni Kristo anapeana.
Ana akikupea, alafu ujue hiyo inatoka wapi?
Ya. Kwa Mungu.
Si kwa Biblia.
Si kwa Biblia, kwa Mungu.
Kwa hivyo Roho anakufunulia kinyume na Biblia.
Zaidi ya Biblia. Si kinyume na Biblia, zaidi ya Biblia.
Zaidi ya Biblia. Andiko. Andiko.
Yesu alisemaje alipoahidi Roho Mtakatifu?
Toa.
Toa mahali Yesu aliahidi Roho Mtakatifu. Mahali Yesu anasema, lakini iko kwa Biblia, lakini mimi si mwalimu kama wewe.
Wewe hujui? Haya, mpe sasa nikufundishe.
Atoe maandiko mahali Yesu aliwaambia ya kwamba
Mimi nakutolea tu hiyo roho, alafu nikuonyeshe huyo roho anafundisha nini.
mahali Yesu anasema nikienda kwa Baba na watumia msaidizi. Wewe ni mwalimu.
Naomba hivi, unaona?
Ya?
Hebu mpe huyu. Hebu nipe Yakobo 1:19. Hiyo ni yako tu.
Salamu tu.
Hiyo ni salamu.
Hayo mnajua ndugu zangu wapenzi. Basi kila mtu na awe mwepesi wa kusikia, bali si mwepesi wa kusema.
Mpe. Unaona, kuwa mwepesi wa kusikiliza lakini si mwepesi wa kusema.
Ya. Ya.
Maana unakuwa mwepesi wa kusema na hata andiko ukumbuki.
Ya.
Si ndio?
Ni kweli, lakini wewe mimi si mwalimu na mimi si mhubiri.
Mpe huyo.
So mimi maandiko nikiyasoma siwezi yakumbuka yote, Petero na shida kwa maandiko.
Mpe huyo. Mpe huyo. Kama ukumbuki umeenda kinyume na Mungu. Kwa nini? Petro wa kwanza 3:15.
Inasema Petero wa kwanza 3:15 inasema muwe tayari siku zote kumjibu kila mtu awaulizaye habari ya tumaini lililo ndani yenu kwa upole na kwa hofu.
Ndio. Aha. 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 Lakini aha, unafaa kuwa tayari ndugu yangu kila siku. Usiseme ya kwamba acha niende nirudi, hata nisaidie. Ah. Sasa wewe kidogo, unajua kama ungekuwa hapo umekaa ni kuswali unauliza, singekuomba andiko. Lakini wewe uko hapo unanifundisha na andiko una. Si unaona? Hiyo ndio tofauti. Sasa mimi nataka nitoe andiko hilo unalolitaka, alafu tuliangalie kwa upana, si ndio? 6 7:13 16:13 Yohana. Hiyo ndio unataka eh?
16:13. Lakini yeye atakapokuja,
Lakini yeye atakapokuja, aha,
huyo Roho wa kweli, atawaongoza watie kwenye kweli yote.
mpe. Si ni hiyo?
Ya.
Atakapokuja atawaongoza awatie kwenye kweli hiyo.
Kweli yote.
Kweli ni nini?
Kweli ni ukweli wa Mungu, ni kumjua Mungu.
Andiko. Hiyo ndio imefanya makanisa imejaa kama mahoteli. Mpe nikuonyeshe 17:17 Yohana.
Inasema
Hiyo sasa. Kweli ni andiko huna. Unafungua kanisa Israeli sidonyo watu wanaingia. Soma.
uwatakase kwa ile kweli, neno lako ndiyo kweli.
Aha. Mpe. Kwa hivyo neno la Mungu ndio nini?
Ndio kweli.
Kwa hivyo Roho akija atawatia kwenye kweli hiyo, atawafundisha sio nje ya neno.
Kweli yote. Neno. Na zaidi ya neno.
Toa andiko. Ruta andiko leo. Zaidi ya neno toa.
Naamini haijaandikwa.
Ijaandikwa, si ndio?
Ya.
Mpe huyo 3:5 Methali.
Inasema 3:5, mtumaini Bwana, mtumaini Bwana kwa moyo wako wote, wala usizitegemea akili zako mwenyewe.
Methali. Aha. Safi. Mpe. Kumbe usitegemee nini?
Akili zako.
Utegemee nani?
Bwana.
Mola. Sasa turudi kwenye mada yetu. Wewe tumepata kanisa yenu inakuja siku ya saba.
Nafunja siku ya Sabato.
Kwa hiyo si kanisa ya nani?
Ya hiyo hatutakubaliana na wewe.
Hautakubali.
Hiyo sitakubali.
Mpe 14:12 Ufunuo.
Hapa ndipo penye subira ya watakatifu hawa wazishikao amri za Mungu na imani ya Yesu.
Aha. Ndio. Ndio. Mpe. Kwa hivyo wale ambao ni kanisa la Mungu wanashika amri za nani?
Za Mungu.
Na nyinyi hamshiki amri za nani?
Za Mungu.
Kwa hivyo nyinyi si watakatifu? Mumeokoka?
Nimeokoka.
Mpe huyo. 119 155 Zaburi.
Inasema
Ehe.
wokovu,
119 155 Zaburi.
wokovu, wokovu u mbali na wasio haki, kwa maana hawajifunzi amri zako.
Aha. Aha. Kwa nini? Nini? Mpe. Kumbe watu ambao wanasema wameokoka na hawashiki amri za Mungu, wokovu uko ba?
Kwa mbali.
Kwa hivyo nyinyi wokovu uko wapi? Kwa hivyo nyinyi wokovu uko wapi? Mpe huyo. Mwalimu 35:12 Ayubu.
Na 35
35:12 Ayubu.
inasema iko hapa 35
Ehe. 12 Ayubu.
inasema hivi,
Inasemaje?
ndio hii 35
32.
Inasema wameshangaa hawajibu tena.
Ndio. Aha. Mpe. Umeshangaa?
Sijashangaa.
Na kwa nini ujibu?
Sijashangaa.
Na kwa nini ujibu?
Sijashangaa.
Na kwa nini ujibu?
Najibu
Kwa hivyo nyinyi mnavunja amri za nani? Na watu ambao hawajifundishi amri za Mungu, wokovu uko ba?
za Mungu mbali.
Kwa hivyo nyinyi wokovu uko wapi?
Hauko mbali.
Mpe arudie.
Mbali.
119 155.
Inasema wokovu uko mbali na wasio haki, kwa sababu hawajifunzi amri zako.
Ehe. Ehe. Ubari na wasio haki. Ehe. Nini? Mpe. Nyinyi hamjifundishi amri za nani?
Za Mungu.
Kwa hivyo wokovu uko wapi?
Tunajifunza, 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 hatujifunzi.
Na amri ya nne
Amri ya nne inasema uikumbuke Sabato na uitakase.
mnakumbuka?
Hatuikumbuki Sabato.
Kwa hivyo hamjifundishi nini?
Amri
Kwa hivyo wokovu uko wapi?
hauko mbali.
Haya, swali lingine.
Soma Warumi 3:28.
Haya, mpe asome. Warumi ngapi?
3:28.
Haya, soma.
Hii inasema 3:28.
Warumi.
Basi twaona ya kuwa mwanadamu huhesabiwa haki kwa imani pasipo matendo ya sheria.
Ehe. Eh. Ehe. Ehe. Haya, mpe
Kwa hivyo mwanadamu huhesabiwa haki kwa imani, si kwa matendo ya sheria.
kwa imani. Eh. Haya, ni hivyo.
Kwa hivyo ukiwa na imani ndani ya
Ukiwa na imani mpe. 31 hapo hapo.
Inasema basi je, twaibatilisha sheria kwa imani hiyo?
Ehe. Basi je? Sasa tunaondoa sheria kwa kupata imani?
Hasha!
Hapana.
Kinyume cha hayo twaithibitisha sheria.
Mpe. Kumbe ukiwa na imani unathibitisha nini?
Unathibitisha sheria, haitoi sheria.
Kwa hivyo imani haitoi nini? Lakini inafuata nini?
Si kufuata.
Mpe.
Maana ya kuthibitisha ni nini?
Kuthibitisha, yaani ni kufuata.
Si kufuata,
Ni nini? Kuthibitisha. Kamusi iko hapo. Haya, kuja chukua hiyo kamusi, toa andiko, toa, angalia kuthibitisha hapo.
kuthibitisha. Kuthibitisha.
Kaa pale sibaji, angalia tu kuthibitisha hapo, pole pole tu. Kuthibitisha. Uliza swali lingine kabla tupate hiyo.
Soma Warumi 9:30.
Kwanza hiyo umeelewa? Oh, tunaangalia pale. Haya, soma 9:30 Warumi.
9:30. Tuseme nini basi?
Aha.
Ya kwamba watu wa mataifa wasioifuata haki walipata haki, lakini ni ile haki iliyo ya imani.
Aha. Ndio. Eh.
Bali Israeli wakiifuata sheria ya haki hawakuifikiria ile sheria.
Eh. Eh. Ndio.
Kwa sababu gani?
Eh.
Kwa sababu hawakuifuata kwa njia ya imani, bali kana kwamba kwa njia ya matendo, wakajikwaa juu ya jiwe lile likwazalo, kama ilivyo.
Kabisa. Eh. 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 Aha. Mupe maiki, si umemaliza yenye amekwambia?
Umefikisha 33. Soma mpaka 33.
Ndio hapo nilikuwa naelekea.
Kuanzia ngapi? Oh, kuanzia 30 mpaka 33. Ah, soma.
Kwa hiyo kama ilivyoandikwa, tazama naweka katika Zayuni jiwe likwazalo na mwamba uangushao, na kila amwaminie hatatahayarika.
Umesikia haya maandiko?
Nimesikia.
Yanasema wale waliotegemea sheria kwa kujiweka haki walijikwaa.
Eh. Eh. Ilikuwa sheria gani anazungumzia hapo?
Sheria ya Mungu, sheria iliyoletwa na Musa ya
Kabisa. Paulo alikuwa ametumwa kwa watu gani?
mataifa,
Ayampe. 7:19 Wakorintho wa kwanza. Hiyo ndio kitu ambaye imewachanganya. Paulo wakati anapozungumzia sheria si amri 10. Anapowaambia hivyo no, sikia hapo.
7:19 Wakorintho wa kwanza.
Soma.
Kutahiriwa si kitu
Unaona hapo kuna sheria ya kutahiriwa. Sasa anawaambia kutahiriwa si kitu.
na kutotahiriwa si kitu, bali kuzihifadhi amri, kuzihifadhi amri.
Aha. Ani nini?
Inasema kuzihifadhi amri za Mungu.
Mpe. Paulo amewaambia kutahiriwa siki na kutahiriwa siki, bali kuhifadhi nini?
si kitu, si kitu. Amri
Kwa hiyo Paulo alifundisha watu nini?
Amri
Lakini akawaambia kutahiriwa siki.
si kitu.
Kwani wale walikuwa wanahubiri kutahiriwa inasaidia mtu kwa nini? Mpe Matendo 15:1.
Matendo 15:1 inasema hivi: wakashuka watu waliotoka Uyahudi
1. Ehe. Inasemaje? Wakatuka watu walitoka kule Uyahudini
wakawafundisha wale ndugu ya kwamba
wakaja kuwafundisha wale ndugu ya kwamba
msipotahiriwa kama desturi ya Musa hamwezi kuokoka.
hey, mpe. Unaona ile sheria walikuwa wanafundisha hata kutahiriwa ndio inaokoa.
Inaokoa.
Sasa Paulo akawaambia hii sheria,
Na hiyo desturi ilikuwa ya imesema aje hapo?
goja kabla hujaenda desturi,
Hilo andiko limesema aje?
tafadhali na kuomba, mimi kuna kitu sifanyagi, sibishanagi.
Ya. Ya. Ya.
Ukikuwa kama unabisha mimi nawacha, lakini kama ni kufundishana tutaendelea.
Ya. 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 Ya.
Mimi nimetoa andiko, Wayahudi walikuwa wanafundisha usipotahiriwa huwezi okoka
Ya. Ya. Hayo mafundisho walikuwa wameyatoa wapi?
kwa Musa.
Kwa Musa. Na Musa ndio mwenye nani? Mwenye alipewa nini?
Sheria hiyo ya Musa.
Sheria hiyo ya Musa.
Sheria gani? Na amri 10.
Zote zilipewa Musa.
Andiko.
Kwani kutoka sheria zilipewa nani?
Naomba nikufundishe vitu.
Ya.
Mpe. Betli. Kuna kitu moja, hebu mpe maiki. Kuna kitu moja watu wengi huwa wanachanganyikiwa wanapozungumzia sheria ya Musa.
Ya.
Sasa nataka nikuonyeshe tofauti ya amri 10 na sheria za Mungu.
Ya. Ya Musa.
Mpe 31:24 Kumbukumbu ya Torati.
Thibitisha imekuja.
Imekuja eh? Haya, hebu tusome hiyo thibitisho.
Thibitisha, toa maelezo yenye kudhihirisha kuwa jambo linalosemwa ni sahihi.
Mpe. Kumbe kudhibitisha sheria ni kusema ni sahihi.
Ni sahihi.
Na ulikuwa umesemaje?
Wewe ndio ulisema ni kufuata.
Kwa hivyo hiyo ni kusema nini hiyo ukisema hivyo ni sahihi?
Kuonyesha ni ya kweli.
Kwa hivyo ukisema ni ya kweli utafuata?
Ni ya kweli utafuata.
Kwa hivyo imani inathibitisha nini?
Ya. Sheria ni ya kweli.
Kwa hivyo unafuata nini?
Sheria.
Oh, twende kwa ile nyingine nikusaidie.
Kutoka
31:24 Kumbukumbu ya Torati. Sasa nataka nikutofautishe sheria ya Musa na amri 10, eh? Soma.
Bwana akamwambia Musa,
Aha. Bwana akamwambia Musa 31:24 Kumbukumbu ya Torati.
tazama siku za, inasema basi ikawa hapo Musa alipomaliza kuandika
Ndiyo. Aha. Musa alipomaliza kuandika maneno ya Torati hii katika chuo.
maneno ya Torati hii katika chuo, hata yakaisha.
Unaposikia chuo ni kitabu. Kwa hivyo Musa ameandika maneno ya Torati kwa kitabu yakamalizika. Tuende.
Ndipo Musa akawaamuru Walawi
Ndipo Musa akawaamrisha Walawi
waliokuwa wakilichukua sanduku la agano la Bwana,
waliokuwa wakilichukua sanduku la agano la Bwana.
akawaambia, twaeni chuo hiki cha Torati mkiweke kando ya sanduku la agano.
Choeni chuo hichi, kitabu hiki cha Torati, mukiweke kando ya sanduku ya agano. Kuna vitu ngapi hapo? Kuna kitabu na kuna sanduku.
Sanduku.
Nini? Mpe maiki. Nini kilikuwa ndani ya sanduku? Unajua?
Sikumbuki.
Mpe huyo. Wafalme wa Kwanza 8:9.
Wafalme wa Kwanza
8:9. Nikuonyeshe kwenye sanduku kuna nini. Alafu nikuonyeshe hiyo iko hapo kwa sanduku mpaka wa leo iko mpaka mbinguni. Soma usikie.
8:9
8:9.
Inasema hivi, hamkuwa na kitu ndani ya sanduku
Aha. Hamukuwa na kitu ndani ya sanduku.
ila zile mbao mbili za mawe ambazo Musa aliziweka ndani huko Horebu.
Aha. Mpe. Kumbe ndani ya sanduku kulikuwa na nini?
Maumbile.
Bao mbili za nini? Za mawe. Zilikuwa zimeandikwa nini hizo bao? Amri 10, si ndio?
Sikumbuki.
Si ndivyo? Sima. Hujui?
Sikumbuki.
Woi. Woi. Bao mbili hujui amri 10 zimeandikwa kwa bao mbili? Ama unanifanyisha kazi hiyo? Ni bao mbili zilikuwa zimeandikwa amri 10, sawa eh? Kwa hivyo hapa kuna sanduku.
Na kuna kitabu ambaye Musa ameandika, na hapa kuna amri 10.
Imeandika
Sasa kile ambaye Paulo ameng'ang'ana naye ni maneno ya hii kitabu ambayo iko hapo, kutahiriwa, sijui mtu ukimng'oa jino na ya kung'oe. Sasa hii hakuna hiyo. Mtu akipatikana na sini, piga kwa mawe. Mtu akikataa kwenda sabato, piga kwa mawe. Unaona tunapiga saa hii. Sasa ndio Yesu wakati alipokuja naye akawa amepatikana na hizi vitu mbili, kitabu na ile ambayo iko hapa, amri 10. Sikia alitatua aje? 8:5 Yohana.
8:5 Yohana.
Ehe.
Inasema
Na hiyo maneno yote tunayohubiri iko hapa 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 hapa. Shilingi 100 chukua kitabu. Shilingi 100 kitabu moja hapa. Mafundisho yote tumehubiri hapa tangu asubuhi mpaka saa hii yako kwa hiyo kitabu. 100 tu unapata. Mpe maiki. Tulikuwa tusome wapi?
8:5 Yohana.
Hebu soma.
Basi katika Torati Musa alituamuru kuwapiga kwa mawe wanawake namna hii.
Aha. Aha. Yesu ameletewa mwanamke msinifu. Akaambiwa kulingana na Torati ya Musa imetuamuru kuwapiga kwa mawe wanawake sabura hii ambao wamezini. Twende chini.
Nao wasemaje?
Na wewe Yesu asemaje?
Nao wakasema neno hilo wakimjaribu ili wapate sababu ya kumshtaki.
Aha. Ndio. Safi.
Lakini Yesu akainama akaandika kwa kidole chake katika nchi.
Aha. Aha. Ndio.
Nao walipozidi kumhoji, alijiinua akawaambia,
Aha. Alijiinua akawaambia.
yeye asiye na dhambi miongoni mwenu na awe wa kwanza kumpiga jiwe.
Ehe. Aha. Ndio.
Akainama tena akaandika kwa kidole chake katika nchi.
Ehe. Aha.
Nao waliposikia wakashitakiwa na dhamiri zao, wakatoka mmoja mmoja, wakianza tangu wazee hata mwisho wao.
Eh. Aha. Ndio. Safi. Aha. Aha.
Akabaki Yesu peke yake na yule mwanamke
Na nani? Yesu amebaki sasa na mwanamke. Sikia na tatuaje?
amesimama katikati.
Ehe.
Yesu akajiinua asimwone mtu ila yule mwanamke.
Yesu akajiinua. Ehe.
Akamwambia
Yesu akamwambia, hey,
mwanamke, wako wapi wale washtaki wako?
wako wapi wale wastaki wako?
Hakuna aliyekuhukumu kuwa na hatia?
Aha. Ndio.
Akamwambia, hakuna Bwana.
Akamwambiaje? Ehe.
Yesu akamwambia, wala mimi sikuhukumu, enenda zako, wala usitende dhambi tena.
Yesu akamwambia, aha. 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 Mpe. Mwanamke alikuwa amefanya dhambi gani?
ya uzinifu,
Lakini Torati ya Musa ilikuwa imesema apigwe kwa nini?
pigwa kwa mawe,
Kati ya kumwambia asizini na ama apigwe na mawe, Yesu alisapoti gani? Aende na asizini tena, si ndio?
ndio
Lakini kupiga kwa mawe akaambia msimupi.
simpige.
Ile ya kupiga kwa mawe ilikuwa kwa kitabu, lakini kuzini kwa amri kuu, kwa amri 10, si ndio? Kwa hivyo Yesu akamwambia usisini tena. Kwa hivyo ile ya kuzini iko, lakini ya kupiga kwa mawe hakuna. Umeelewa?
Nimeelewa, lakini Yesu aliwaambia asiye na dhambi awe wa kwanza kurusha mawe, ndio?
Hiyo ni sawa. Shida yako nini? Tunakubalia kwamba mwenye hana dhambi apige kwa mawe, imeondoka.
So
Lakini mwanamke usizini tena. Ama alimwambia ndio kazini.
hakumwambia vile ni dhambi ya Mungu,
Kwa hivyo kuzini ni dhambi, kwa sababu ni amri ya nani? Kwa hivyo amri ya Mungu bado ipo, watu wafua na nyinyi hamfua.
watu wafuate. Tunafuata
Na amri ya ine. Na amri ya ine.
hiyo, nimefunguliwa kwayo
Kwa hivyo hiyo hauna.
hiyo, sina.
Zimebaki 9.
Sisi zimebaki 9, ziko zote 10 vile.
Ziko ngapi? Lakini hiyo hauna.
Hiyo ya kuifuata Sabato ama kuitumainia Sabato, hiyo nimefunguliwa kwayo.
Haya, mpe huyo. Biblia ni kweli 4:9 Waibrania.
Amefunguliwa kwa hayo aje? Sijamuelewa.
Unajua yeye anaongea tu kwa sababu ako na mdomo.
Ama ndio amepewa uhuru. Inasema 4:9, basi imesalia raha ya Sabato kwa watu wa Mungu.
Aha. Eh. Aha. Kwa mpe. Watu wa Mungu imebaki sabato ama imeondoka?
Raha yake ya Sabato, watu wa Mungu
Ya nini? Kwa watu gani? Kwa hivyo watu wa Mungu wako na sabato.
wako na Sabato.
Wewe ni mtu wa Mungu, uko na sabato.
Mimi ni mtu wa Mungu. Soma hiyo hiyo Waibrania, hiyo hiyo Waibrania 3:7 kuendelea 10 hadi 14.
Eh. Eh. Unajua kurukaruka hivyo itatusaidia.
Andiko
Kwanza Waibrania 4:9 Tumalizane nayo. Imesalia raha ya Sabato kwa nani?
Watu wa Mungu.
Kwa hiyo watu wa Mungu, Sabato imebaki.
Si Sabato imebaki, ni raha ya Sabato.
Mpe arudie.
Ni raha
Kwani raha ya Sabato ni kitu gani hiyo?
Anataka tuingie tena kwa kamusi tena ama namna gani?
Raha ya Sabato kwanza mpe. Raha ya Sabato ndio nini?
ya Sabato. Sabato ilikuwa siku ya kupumzika, si ndio?
Na ndio nauliza hivi, raha ya Sabato ndio kitu gani?
Ni raha ya hilo pumziko.
Pumziko ya gani?
Hilo pumziko lilikuwa limeahidiwa la Sabato.
Kwa hivyo imebaki hapa, imetoka.
Hiyo raha imebaki bado.
La ya nini?
Raha ya Sabato.
Kwa hivyo Sabato iko ama hakuna?
Raha yake imebaki.
Kwa unaweza kuwa na raha bila kuwa na Sabato. Woi.
Soma hilo andiko. Soma hilo andiko.
Unajua ndugu yangu, kabla tujaenda kwa ile andiko, imesalia raha ya saba kwa watu gani?
Ya Sabato. Watu wa Mungu.
Mpe aendelee chini.
Kwa maana yeye aliyeingia katika raha
Mwenye ameingia katika raha,
amestarehe mwenyewe katika kazi yake, kama vile Mungu alistarehe katika kazi yake Siku ya Sabato.
alivyo siku gani?
Basi
Mpe kwanza. Kumbe mwenye ambaye ameingia katika hiyo raha amepumzika katika kazi yake kama Mungu alivyofanya nini?
Ilivyopumzika.
Kwa hivyo mwenye ako na raha amefanyaje?
Amepumzika.
Siku gani? Ile ambayo Mungu alipumzika.
Ile siku Mungu alipumzika.
Kwa hivyo Sabato bado hii ambayo ni siku ya saa, lakini nyinyi umekataa.
Iko ya saba. Nimeikataa. So,
Yaani kuna vitu zingine, kuna ibada zingine mimi nawaambiaga ni kama kuanguka na gari sariga. Unajua hakuna haja, sikia. Hakuna haja ung'ang'ane na uongo. Kubali tu ya kwamba hii kitu sikujua, lakini leo ninajua. Usipigane na kweli.
mimi sijapinga vyovyote vile ya kwamba siku ya saba ndio ya Sabato.
Ndio nauliza hivi, Sabato si ipo?
Ipo ya
Na si ni Mungu aliweka? Aliwekea nani?
watu wake.
Na wewe ni mtu wake. Yeah? Na boda umekataa.
Sijaikataa.
Tena umerudi.
Sijaikataa, lakini ibada mimi nafanya Jumapili.
Nani alikwambia? Nani alikwambia ufanye ibada Jumapili? Nani alikwambia ufanye ibada Jumapili?
Mimi nilipata ikifanywa. Na baada ya kujisomea maandiko nikajua, nikaona hakuna dhambi ya kuifanya hivyo.
Oh. Hata hakuna dhambi.
Hakuna dhambi ya kuifanya hivyo.
Na nikitoa andiko mpe 31:15 Kutoka.
Toa tu.
alisoma.
Hata hakuna dhambi.
Asijui alisoma.
Ulisoma andiko gani hiyo? Hakuna dhambi.
Inasema kazi itafanywa siku sita, lakini siku ya saba ni Sabato ya kustarehe kabisa, takatifu kwa Bwana.
Aha. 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 Aha.
Kila mtu atakayefanya kazi yoyote
Aha. Aha.
katika siku ya Sabato, hakika yake atauawa.
Aha. Mpe. Kwa hivyo kufanya kazi siku ya Sabato unangojea nini? Unangojea nini? Siongee ndugu yangu. Mpe arudie.
Inasema kazi itafanywa siku sita, lakini siku ya saba ni Sabato ya kustarehe kabisa, takatifu kwa Bwana.
Aha. Aha. Ndio. Aha. Aha. Ndio.
Kila mtu atakayefanya kazi yoyote katika siku ya Sabato, hakika yake atauawa.
Aha. Ndio. Mpe. Kumbe unangojea nini?
Kulingana na hayo maandiko unangojea kifo.
Nani atakuua?
Lakini wacha nikuulize swali.
Uliza.
Aliyeponywa na Yesu akaambiwa beba, beba godoro lako uende. Alipohukumiwa na watu wa Sabato akaambiwa sheria ya Sabato haijakuruhusu nini ubebe hilo godoro uende. Mbona hawakumpiga wamue?
Huyo mtu kazi yake ilikuwa ya kubeba magodoro.
Haikuwa kazi ya kubeba godoro.
Ni nini alikuwa amefanya?
Aliponywa akaambiwa abebe.
Haya, mpe 12:12 Mathayo.
12:12. Haya.
Mathayo.
Inasema hivi,
Ndio.
je, mtu ni bora kuliko kondoo mara ngapi?
Mtu ni bora kuliko kondoo mara ngapi? Yaani mtu akiwa anaenda Sabato na amepata kondoo yake imeingia shimoni, hawezi kwenda, atatoa. Lakini huyu mtu ambaye alikuwa kiwete ni bora kuliko kondoo mara ngapi? Maliza.
Inasema basi ni halali kutenda mema siku ya Sabato.
Hey, mpe. Kwa hivyo ni halali kutenda mema siku gani?
Siku ya Sabato
Kwa hivyo Yesu akamponya nani?
huyo jamaa,
Hey, makosa yake gani sasa?
hata wale watu hawakufu, si Yesu alihukumiwa.
Unajua tusiogelee wale watu, hatuwafuati sisi. Sisi tunafuata Yesu. Yesu alimponya siku mtu siku ya Sabato.
Ya Sabato.
Kuna mtu amekukataza usiponye mtu Sabato?
Hapana.
Si ndio hiyo?
Lakini nakuuliza, alipohukumiwa kwa kubeba godoro lake, si kuponywa. Juu alimwambia katika sheria zetu hazikuruhusu kubeba godoro lako siku ya Sabato.
Oh, nani alimruhusu kubeba?
Ni Yesu.
Mpe 12:8 hapo hapo.
Inasema kwa maana mwana wa Adamu ndiye Bwana wa Sabato.
Ni nani? Mpe. Kwa hivyo mwenye Sabato ni nani? Hata akamwambia alime, akaulizwa na nani?
Angeulizwa ya Sabato.
Kwa sababu Yesu ndiye mwenye nini? Sasa
Sawa.
swali lingine.
Hebu soma Warumi 10:1-4.
Kristo ndiye mwisho wa sheria.
Warumi 10:1.
Unajua kuna maandiko unaweza toa na baadaye hata utaweza kuyasupport. Hiyo andiko unaenda kutoa hapo, ndugu yangu, utaweza nayo, maana utakubali hivyo. Soma.
Ndugu zangu, nitakayo sana moyoni mwangu na dua yangu nimwombapo Mungu ni kwa ajili yao, ili waokolewe.
Ndio. Safi.
Kwa maana nawashuhudia kwamba wana juhudi kwa ajili ya Mungu, lakini si katika maarifa.
Ndio. Safi.
Kwa maana wakiwa hawaijui haki ya Mungu na wakitaka kuithibitisha haki yao wenyewe, hawakujitia chini ya haki ya Mungu.
Ndio.
Kwa maana Kristo ni mwisho wa sheria.
Mpe. Najua hapo ndio amegojea hoja yako.
Na si umesikia?
Alafu ulikuwa unataka nini?
Kristo ndio mwisho wa sheria.
Kwa hivyo ni kusema nini?
Kwa hivyo ni mimi mwenyewe nikijishikia Kristo, ama sheria imefika mwisho wakati wa Kristo kukuja.
Kwa hivyo tunaiba, tunazini.
Hatuibi, hatuzini.
Kwa nini nailiisha?
Kwa sababu ni makosa.
Nasiriisha.
Haijaisha.
Unajua unaweza kunichekesha mimi nianguke hapa. Wewe unasema haijaisha, si umetoa hiyo andiko ukasema imeisha. Hiyo andiko haizungumzii amri 10. Kristo ni mwisho wa sheria kweli, lakini gani? Nimekutolea andiko saa hii. Kutahiriwa wala kutoita. Kuna sheria ambazo zilikuja Kristo alipofika, zilifika mwisho. Hasiendelei mpaka wa leo. Lakini amri 10 zinaendelea. Unaelewa? Tumuulize Yesu, mpe. Yesu zinakwisha. 19, 17, 18 Mathayo. Amri za Mungu zinaisha ama hazikwishi? Kristo tuambie.
17
17, 19, 17 Mathayo.
19 17 inasema, akamwambia, kwani kuniuliza habari ya wema?
Mathayo. Ndio. Kwani kuniuliza habari ya wema?
Aliye mwema ni mmoja,
Aliye mwema ni mmoja
lakini ukitaka kuingia katika uzima zishike amri.
katika mpe. Nani huyo amesema hivyo?
Yesu
Na zilikwisha.
hazikuisha, zilifika wakati wake.
Nauliza, Yesu anasema ukitaka kuingia katika uzima ushike nini?
Sheria, amri,
Amri, si ndio? Kwa hivyo mimi na wewe kama tunataka kwenda mbinguni tushike nini?
amri.
Mtu anavuja sheria ya Mungu, amri za Mungu, hata muona nani? Hata muona nani? Yeah?
Haisemi hivyo, hata muona Mungu
Mimi hapo inasema Kristo amesema mpe. Soma 18. Tafadhali sikiliza, eh?
Akamwambia, zipi?
Soma 17.
Akamwambia, kwani kuniuliza habari ya wema? Aliye mwema ni mmoja, lakini ukitaka kuingia katika uzima zishike amri.
Safi. Mpe. Ukikataa utaingia kwenye uzima.
hautaingia,
Ukikubali ndio utafanyaje?
utaingia.
Na nyinyi mmekataa mtaingia.
Hatujakataa.
Na amri ya 4,
Hiyo ndio nimefunguliwa kwayo.
andiko. Toa andiko, umefunguliwa kwa hiyo. Hiyo hakuna, toa. Na mimi nataka nikutolea andiko mpaka mbinguni utaipata.
Soma Wagalatia
Ngapi?
Hadi 11. Wagalatia 4:9.
Na ninaomba vile nimekuuliza andiko hiyo litoke liseme hivyo. Kama alitasoma hivyo mtu mwingine akuja aulize swali. Sawa eh? Nimekuulizaje? Kwanza mpe huyu 18:13 Methali.
18 13 Mithali inasema hivi: yeye ajibuye kabla hajasikia ni upumbavu na aibu kwake.
Yeah. Ndio. Inasemaje? Mpe. Kwa hivyo ukijibu kile ambayo hujaulizwa, wewe ni nani?
Mpumbavu.
Na nani? Na aibu kwa? Nimekuuliza wapi andiko umefunguliwa kwa Sabato? Haipo, toa.
Kama hilo nimesema.
Haya, soma iseme hivyo. Kama itasema hivyo, mpumbavu na aibu kwako.
Wagalatia 4:9 hadi 11
Sheria ilikuwa makafiri.
inasema, bali sasa mkiisha kumjua Mungu au zaidi kujulikana na Mungu, kwa nini kuyarejea tena mafundisho ya kwanza yaliyo manyonge yenye upungufu ambayo mnataka kuyatumikia tena?
Ndio. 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 Ndio.
Mnashika siku na miezi na nyakati na miaka, na wachelea isiwe labda nimejitaabisha bure kwa ajili yenu.
Ndio. Haya, mpe. Umesema umefunguliwa.
Paulo amesema aje kwa hayo maandiko?
Aje?
Amesema basi mkishaishi, mkianza kuzifuata sheria ama mkishika sherehe na siku fulani, msitegemee kwa wokovu wenyu, basi mimi kazi yangu kwenyu itakuwa ya bure. Na hapo ndipo nimekuambia mimi kwangu nikianza kushika sheria fulani ama sherehe fulani, sema lazima nishiriki sherehe fulani ndio wokovu wangu ukamilike, basi injili ya Kristo haitakuwa na maana kwangu. Kwa hiyo
Nimekuulizaje? Swali yako ilikuwa gani?
nimefunguliwa na sheria ya Sabato.
Na imesema hivyo.